Kijana wetu Jerry Silaa. Huyu kijana amekuwa faraja kwa Watanzania wote kusema ukweli. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais kwa hilo. Na pia nampongeza Rais na kumshukuru kwa kuongeza bajeti ya wizara hii, kwani imeongezeka kutoka shilingi bilioni 163.17 mpaka shilingi bilioni 171.37. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais. Hii itamsaidia waziri na wenzake wote kufanya kazi kwa umakini wa hali ya juu. Mheshimiwa Spika, tunaona mageuzi makubwa sana yanafanyika kwenye wizara na kuna utendaji, kuna mambo mazuri yanaendelea. Nimpongeze waziri na wasaidizi wake wote. Hongera kwa kliniki za ardhi ambazo zimekuwa zinaendelea nchi nzima. Tunakupa moyo, umekuwa faraja kwa Watanzania wengi. Endelea hivyo hivyo, tusikatishe tamaa. Na Mheshimiwa, niseme huyu waziri wetu amekuwa mfano wa kuigwa kwa sababu wakitaka kumpa rushwa anatangaza, anasema sitaki, mimi nina pesa yangu. Kwa hiyo hongera sana, alishikilia hapo hapo. Na Mwalimu Nyerere alikuwa anapenda viongozi kama wewe. Endelea hivyo hivyo Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa, kwenye hizi kliniki hata tukijaga hapo kwenye meza yako unatusikiliza, sio zile tu. Mimi nikushukuru wewe binafsi. Nilikuletea hoja zangu za watu wangu kule Moshi, kwa mfano Mabogini umeitatua. Nilikuletea hoja ya wapiga kura wangu wa Kibosho Mashariki na Uru, umeniahidi utakuja kule kutatua kule kule. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Ila kama walivyosema wenzangu wachache, kuna watu bado wanakukwamisha na naomba uwe makini kwenye hili. Nilivyokuwa naingia hapa bungeni, Mheshimiwa Spika, nimekutana na mama mmoja anayeitwa Elizabeth Donald Mbozu, ni mpiga kura wa Mheshimiwa Mavunde, anakutafuta. Lakini nikamwambia mama ni mama Kilema, lakini alikuwa anakutafuta wewe. Ulishasema kwamba apewe ardhi yake na watendaji wako wanampiga danadana, hawajampa hiyo ardhi. Sasa yule mama ni kilema
Mheshimiwa Profesa, ngoja kwanza. Hilo ni jina la mtu hiyo kilema au ni mlemavu?
mwenye shida, mwenye ulemavu.
Ni mlemavu. Basi anaitwa mwenye ulemavu, sio kilema.
Anadai haki yake huyu mlemavu.
Ndo nakutengenezea lugha vizuri. Anaitwa mtu mwenye,
Anaitwa Elizabeth Donald Mbozu, mwenye ulemavu,
siulizi jina lake, anaitwa mtu mwenye ulemavu, haitwi kilema.
mwenye ulemavu ndio.
Asante sana.
Kwa hiyo ni kuombe tumsaidie huyu kusema ukweli. Hao wanaompiga danadana sijui ni hao nini, na wewe ulishasema apewe eneo lake, ulishatoa. Sasa kama kuna mtu mkubwa kuliko wewe tunataka tujue, Mheshimiwa Spika. Basi mchango wangu utajikita kwenye ardhi, Mheshimiwa Spika. Nianze kwa kusema kwamba Tanzania imejaliwa kuwa na ardhi yenye utajiri mkubwa. Kuna watu, kuna madini, kuna gesi, kuna misitu, kuna mazao na vitu vingine vingi. Lakini Mheshimiwa Spika, Mwenyezi Mungu alitupa rasilimali hizi ili tuzitawale na zitusaidie. Lakini cha kusikitisha, utajiri huu ambao tumepewa na Mungu, kwa bahati mbaya haujionyeshi kwenye maisha ya kawaida ya Tanzania. Bado watu wetu ni maskini, na ni kwa sababu mahali fulani masuala ya umiliki wa ardhi yameleta matatizo kwa Watanzania wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niombe kwamba kuna vitu vya kuangalia kwa umakini wa hali ya juu ili watu waweze kunufaika na hii rasilimali ardhi ambayo tumepewa. Na kikubwa Mheshimiwa Spika, wakati wa ukoloni, wakoloni walivyokuja walitunga sheria za kutunyang'anya ardhi yetu na wakawakabidhi watu wachache. Walijitwalia zile ardhi zetu wakajimilikisha miaka 33, 66 mpaka 99. Na nitatoa mfano kule Kilimanjaro, eneo la Uchagani karibia lote na Arusha na Manyara, eneo kubwa lilichukuliwa na hawa wakoloni na wakajimilikisha. Lakini tunamshukuru sana Baba wa Taifa, tulipopata uhuru alikuja akataifisha hizi mali akazirudisha mikononi mwa umma, ikiwa ni pamoja na mashamba na yale majumba ambayo walikuwa wametunyonya na wakajitwalia. Sasa pamoja na kumilikishwa hivi vitu na Baba wa Taifa, bado tumekuwa na changamoto kwenye hizi rasilimali zetu za ardhi ambazo zipo. Na nitatoa mfano, narudia tena kule Kilimanjaro kwa mfano, maeneo ya Siha, wilaya ya Siha, wilaya ya Hai na wilaya ya Moshi, sehemu kubwa ilikuwa imemilikiwa na wanalima kahawa, walikuwa wanalima kahawa. Kwa hiyo wazao wa kule wengi hawana ardhi ya kulima, na vijana wengi ambao na wazee wengi ambao wametokea maeneo haya wamekuwa manamba, wanakwenda kufanya kazi kwenye haya mashamba. Kwa hiyo kuna tatizo hapo Mheshimiwa Spika.
Na yale mashamba ambayo yalibinafsishwa wakapewa vyama vya ushirika hayatumiki vizuri vile vile. Wale viongozi wa ushirika kwa namna moja hawajayaendeleza, na kwa wale ambao wameyaendeleza bado kuna chenga chenga ambazo wanafanya kuyauza kinyemela na kuyatoa kwa watu kinyemela, na watu wamekuwa wana shida ya ardhi lakini hawapati huduma. Kwa hiyo ni kuombe Mheshimiwa Spika, tuombe kitu kimoja, swala la umiliki wa ardhi ambapo watu wachache wanapewa na kuanza kuwamilikisha watu wengi ni la kuangalia kwa umakini wa hali ya juu katika nchi yetu, ili tuhakikishe watu wote wanapata haki yao ya kuimiliki na kuitumia ardhi, wazawa, hasa wazawa wa nchi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme kitu kimoja ambacho nimekigundua. Kuna watu hawajamuelewa Mheshimiwa Bashe kwenye lile swala lake la BBT. Yeye Mheshimiwa Bashe, ile programu ambayo ameanzisha ni programu muhimu sana, ambapo anataka awamilikishe vijana wazawa, wananchi wazawa wa Kitanzania ardhi. Tunakuwa na wawekezaji wa Kitanzania ambao watakuwa wanazalisha mazao hapa hapa badala ya kuwapa watu wachache. Nitatoa mfano, badala ya kumpa mtu mmoja eka 500, hekta 500, Mheshimiwa Bashe hapa anawapa vijana 50 wanazalisha. Huyu mtu mmoja akifa, ule mradi wake unakuwa umekwenda vibaya. Lakini ukiwamilikisha watu 49 ardhi hiyo hiyo eka 500, akifa yule mmoja, wale 49 wataendeleza ule mradi na watakuwa ni wazao wanatoa huduma kwa nchi yao. Kwa hiyo ni kuombe Mheshimiwa Spika, tuishauri serikali kwenye swala la umilikishaji wa ardhi wawe waangalifu na tuwamilikishe vijana. Ushauri wangu sasa, tuwamilikishe vijana wazawa ardhi ili waweze kuzalisha na kuliendeleza taifa letu. Ushauri wangu wa pili kwenye umiliki wa ardhi, Mheshimiwa Spika, Wizara ya Ardhi kwa namna yoyote ile ilinde haki kwa nguvu zote, haki za kumiliki ardhi kwa wazawa. Na pale ambapo tunaona ardhi imetumika vibaya, Mheshimiwa Spika, mamlaka za juu, waziri, umshauri rais vizuri, hata kama ni kule Kilimanjaro kwamba watu hawajatumia yale mashamba vizuri, arevoke zile ownership, wafute zile hati, wapewe watu ambao wanastahili watakaotumia hii ardhi sawa sawa. Tuwape wazawa ardhi. Kule kwetu watu wengi hawana mashamba, tunaombaga hata tuende mahali kote kote, watu wameshajiandikisha, lakini pale tuna mashamba ambayo yanatumika vibaya, watu hawajapewa zile ardhi. Tunaomba wale ambao mmeshajiridhisha, mkifanya utafiti mkiona hayatumiki vizuri, mrevoke zile nani zao, hati zao, tuwape wananchi ardhi. Mheshimiwa Spika, na niombe huko mbele ya safari, swala la kuwapa ardhi watu wachache, wamiliki wa ardhi watu wachache, liangaliwe kwa umakini wa hali ya juu. Kabla hatujampa mtu ardhi, tutafakari sana, kwa sababu watu huwa wanatumia wale viongozi wa vijiji kwa kuwa wana pesa, anakwenda anawapa pesa, hata hawajawashirikisha wananchi, wanapitisha muktasari, wanachukua mashamba makubwa ambayo watu wetu wanaumia. Au vile vyama vya ushirika, zile bodi za yale mashamba, wakishahongwa pesa kidogo, wanapitisha ownership ya mashamba inakwenda kwa watu ambao sio sahihi. Kwa hiyo tujitahidi tuhakikishe tumeshirikisha wananchi wote kwenye masuala yoyote yale yanayohusiana na ardhi yao. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, tunaendelea kukuombea Mungu, Mungu aendelee kukubariki Mheshimiwa Silaha Jerry unapotoa maamuzi magumu hasa yanayohusiana na haki ya kumiliki ardhi kwa Watanzania. Baada ya kusema hayo, naomba kuunga mkono hoja na tunakutakia kila la heri katika kutekeleza majukumu yako. Asante sana Mheshimiwa Spika.